Mtazamaji, ni saa 12 na dakika 1 saa za Afrika Mashariki. Natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN. Siku hii ambapo taifa limekumbwa na mshangao baada ya Waziri Matiangi au ni mwita Magufuli wa Kenya kufanya mambo ambayo wengi hawakuyatarajia. Mambo aliyoyafanya wakati wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8, alitangaza matokeo hayo bila yeyote kutarajia. Leo katika shule ya Shimo la Tewa ametangaza matokeo ya kidato cha 4 na imedhihirika kwamba watoto wa kike, wanafunzi wa kike wamefanya vyema mwaka huu. Na kukutajia tu kwa muktasari, kwa sababu ndio mada ambayo tunaijadili kwanza kabla ya kuingilia sehemu yetu ya swala nyeti, ni kwamba idadi ya wanafunzi au watahiniwa waliopata alama ya A imepungua sana ikilinganishwa na miaka ya nyuma, ambapo mwaka huu wale ambao wamepata alama ya A ni 141. Ikumbukwe kwamba takriban watahiniwa 577,079 walifanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka huu, na kati yao 141 ndio walipata alama ya A. Waliopata alama ya A minus ni 4645, waliopata B plus ni 10975, na kati ya A na C plus wale waliopata alama hizo ni 88,929. Hii ikilinganishwa na mwaka uliopita, tunaona kwamba mwaka huu ni 88,000, lakini mwaka 2015 waliopata alama ya A hadi C plus ni 165,766, na mwaka 2014 waliopata alama hizi ni 149,717. Na wengi wanajiuliza nini ambacho kimeleta tofauti? Nini ambacho kimeleta tofauti katika yale matokeo ambayo tumeyaona sasa? Kwa sababu pia inaonekana kwamba kwa wale wanafunzi bora 20 humu nchini, 16 kati yao ni wasichana na 4 tu ndio wanaume. Na ndiposa tunataka kukushirikisha katika mahojiano haya nikikuuliza, je, maoni yako ni yapi kuhusiana na yale matokeo ya mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE mwaka huu? Je, maoni yako ni yapi? Na iwapo unamjua yeyote ambaye amepokea tayari matokeo yake, tutumie jina lake na shule yake na ili tuweze kumpongeza hapa kwenye Jukwaa la KTN. Kunifikia tumia anwani yetu @KTNNews kwenye mtandao wa Twitter. Unaweza pia kunifikia kupitia @ZubeidaKananu ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Tutumie maoni yako na tutayajadili muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza kabla kuingilia mahojiano tupate aliyoyasema Waziri Matiangi.
If you were to be analytical, the effect of some of the silly things we have done in the past can be felt far and wide, even in some of the things that are happening in universities today. So time is here for us to reform. Change we must, reform we must. We will make decisions. I've said before, some of them are going to be painful, but I assure you they will be made. We have to make them because we cannot continue this way. We must return our country to where it belongs, and we must walk away from some of the things we have done in the past.
Na mtazamaji, tutumie maoni yako na tutayasoma hapa kwenye mahojiano haya kuhusiana na ule mtihani wa kidato cha 4 ambao ulifanyika mwaka huu. Nadhani ni nini ambacho kimefanyika tofauti ambacho kimekuridhisha, ama maoni yako ni yapi kuambatana na yale ambayo tumeyaona, mabadiliko ambayo tumeyaona mwaka huu wakati wa matangazo ya mitihani ya kitaifa. Na leo studioni tuko nao walimu wawili. Otoa Sifuna ni mwalimu katika shule ya Dr. Mwenje, karibu sana, iliyoko Kariobangi.
Kariobangi South.
Iko karibu. Mmepata alama gani nyinyi ama bado hujafahamishwa?
Sijapata, najaribu kumpigia mwalimu mkuu. Naona yuanipiga chenga sijui, lakini nitapata hivi karibuni kabla hatujamaliza mahojiano.
Ama hajafurahi, labda nyinyi mlikuwa mkipata A nyingi lakini mwaka huu hamna.
Sisi nitasema kwamba, na niliposema awali ya kwanza ni kwamba mimi nimekuwa mwalimu ambaye sichangamkii sana nachangamkia the content yenye mwanafunzi hupata. Zubeda, unaweza patia mtoto A au atumie njia za mkato ambazo zilikuwa zinatendeka hapo awali kabla ya Bwana Matiangi kuja na hizi mikakati na afike kule university. Kule university atapewa faculty kama ya engineering alivyosema Professor George Magoha, au apewe medicine. After 2 weeks huyu jamaa Hawezani na hiyo course. Ameenda bachelor pengine environmental studies au bachelor of women studies. Tunaposema sisi kama walimu ni kwamba wacha mtoto apate haki yake, whether it is a D plus ama ni A minus ama ni A ama B. Na niliposema hapo awali, sisi hata kama walimu tunapoenda kwenye TSC for interviews ya promotion ambayo nafurahia kwamba Bi Nancy Macharia ameleta a lot of reforms ambazo pia sisi walimu hatujakataa. Saa hizi kuna performance contracting na walimu wengi sasa wameshika tu roho kwa sababu wanasema ya kwamba if you can't produce, you go. Sasa waweze kuzingatia kwamba kwa sababu sasa hivi hizo A's hazipo tena. Kwa hivyo iwapo nitaenda na mwenzangu aliyeke kwenye Alliance High School na fununu inasema pengine Alliance mko na S ngapi?
Kufikia sasa wanasema 20 na kitu, lakini hawajatuma wanafunzi wote.
Ya 20 na kitu.
Lakini hawajatuma wanafunzi wote.
Lakini ujue ya kwamba last year walikuwa na 200. Sasa
Kwa sababu nakumbuka hata Waziri Matiangi ametaja akasema hasa shule za binafsi. Anasema kuna shule moja binafsi ilikuwa na A, alama ya A 212 mwaka uliopita. Mwaka huu ni 2 tu.
Mbili peke yake.
Na kuna wengine waliokuwa na alama ya A 202, lakini mwaka huu hata
Hata hakuna hata moja hakuna.
Na ikumbukwe ya kwamba mwaka uliopita hakuna shule ilifikisha 212. Shule ya kwanza ilikuwa na 202. Hakuna shule ilifikisha 210 alama za A. Kwa hivyo hapo hivyo, ama kama matokeo ambayo walitupatia mwaka uliopita yalikuwa na hitilafu, hapo ndio sasa tutaweza kuyakubali hivyo.
Na nani wa mwalimu Mzalendo Baraza kutoka Alliance.
Naam. Mzalendo Tom Kim Baraza kutoka Alliance High School. Nimeongea na mwalimu wangu Bwana Kariuki.
Dada zenu kule wamefurahi kweli, wamechangamka.
Wamechangamka, wameelezwa kwamba hao na Kenya High wameonyesha consistent. Hawajaenda chini sana, lakini hawakusema walikuwa nambari 1 au ya pili hivyo. Ndio nikasema kwanza tungojee tukishapata yale matokeo rasmi, kwa sababu wanaendelea kupata. Kama shule yangu hivyo vile nimeongea na mwalimu mkuu dakika chache zilizopita, tayari wamepata kama 23 washapata na hawajafika ile index ya 100.
Final target.
Na tulikuwa na karibu wanafunzi 399 hivyo. Kwa hivyo wanaendelea.
Ama inakuvunja moyo kwa sababu yako ni ya wavulana, ya wasichana imewapita.
Haiwezi kunivunja moyo.
Labda inakuvunja moyo kwa sababu
Wasichana pia Alliance ya shule hiyo ni pia ni shule yangu hiyo.
Naam, hebu tuangazie hili la alama ya A.
Alliance ni shule moja tu.
Kwa sababu umetaja jambo ambalo ni la busara sana, kwa sababu mara nyingi unaona wanafunzi wengi wanajitia kitanzi
Naam.
Yeah.
wanapokosa alama ya A. Sijui kama ni sisi kama jamii tunawaweka katika masaibu haya, kwa sababu kama mzazi unataka mtoto wako apate alama ya A, hujui ameipata vipi.
Ya jamii ya kisasa. Jamii.
Mwalimu anataka shule yake ipate alama za A, watatumia mbinu zozote.
Yeah.
Ni sisi kama jamii tunastahili kujilaumu kwa mambo kama haya.
Nitasema hivi Zubeda, and unless we engage a paradigm shift kutoka kwa jamii yetu, iwapo tutaangalia tu mwanafunzi kwamba iwapo umepata A you are successful, ukipata C minus you are not successful. Mimi kama mwalimu nachangamkia mikakati iliyo the reforms zenye zimetendeka katika Ministry of Education. Sasa hivi kuna middle level colleges, kuna tertiary, kuna hata village polytechnics. Sasa hivi kila mtu katika hii nchi ana struggle kupata degree. If you want technical skills, iwapo hii KTN itataka tu plumber au mtu wa kutengeneza pengine skills za mikono, hautapata. There is a big problem for the scramble for university degrees. Na hapo ndo tunaenda tunafanya makosa Zubeda. Eh? Iwapo hii nchi itaona ya kwamba hata mzazi mwenyewe, eh? Mimi nakumbuka kulikuwa na baba mmoja, mtoto akipata 86, akipata 34 marks kwa mathematics anasema, "Ah, wangu huyo hawezi." Akatia bidii, next time akapata 96, still ana complain, "Where is the remaining 4?" Eh? Kwa hivyo tuweze kuzingatia talanta. Wajua saa hizi we are on the verge ya ku bring reforms kwa education. Eh? Na iwapo mwanafunzi hawezi fanya vyema katika maswala ya kielimu, kwa Kiingereza tunaita cognitive skills. Iwapo hajiwezeleshi kabisa, amepata D plus, lakini anajua in other talented areas ako sawa, aweze kupewa hiyo nafasi aende afanye kama hata ni tailoring, afanye hata kama ni there is a, A lot of people saizi, Zubeda, tunapoongea wanapata mkate wao kila siku kupitia kwa talanta, stand up comedy, music, nini eh?
Lakini unajua kosa ni kwamba hizo taasisi ambazo zilikuwepo hizo za kiufundi nyingi yazo zilifungwa.
Yeah.
Ukiona kama Kenya Polytechnic saa hizi ni
Unaona
Ni university.
University, Eldoret Polytechnic Mombasa, zote
Yeah.
na kwa hivyo tunawanyima nafasi kujiendeleza.
hiyo vyuo vyote vya anuai vimeweza kubadilishwa kuwa vyuo vikuu. Kwa hivyo kwenda kupata yale mafunzo pia, unaona pale ambapo pia serikali ili haikufikiria vizuri ni kuweza kuvunjilia mbali vile vyuo ambavyo vilikuwa vinapatia yale mafunzo, ambapo mtu fulani tuseme yeye labda yeye anataka kuwa seremala ama mshonaji wa nguo, ilitolewa yote hivyo, na hiyo ni tatizo kubwa sana.
Yeah.
Na tunapozungumzia haya mageuzi na mambo ambayo tunayaona yakifanyika katika mfumo wa elimu humo nchini, umetaja mara kadhaa kwamba mnaunga mkono mfumo mpya huu wa elimu,
Yeah. Wa elimu.
Ule
mabadiliko ambayo yamefanywa, lakini haikuwa hali wakati Matiangi aliyaleta, tuliona wengi wakimsukuma, hasa walimu, hamkutaka sana. Sijui ni kwa sababu wengi wenu mlikuwa mnataka kutumia mbinu zenu za ujanja.
Wajua, everybody is resistant to change. Change people will always resist. Lakini matunda yameonekana, hatuna budi kumuunga mkono.
Na ndiposa nataka kuuliza swali hili, huenda ni kwa sababu ya hayo mageuzi ambayo baadhi ya walimu hawakuyataka, ndio labda huenda tulipata visa vingi vikishuhudiwa katika shule zetu, kwa sababu wengi walikuwa wanataka hayo mageuzi yasitekelezwe humu nchini.
na ijulikane kwamba kwanza ule mfumo haujaweza kutangazwa rasmi.
Unadhani ni hilo?
Kwa hiyo tungali tunaendelea na ule mfumo wa 8 8 8 4 4 4 hivyo. Haitatangazwa rasmi iseme itaanza wakati fulani hivyo hivyo. Kwa hivyo tunaendelea, unaona wale wanafunzi ambao tuko nao tuseme form 2 form 3 wataenda tu mfumo wa 8 4 4 4 ambao ni
Ninachokimaanisha sana ni kuhusiana na yale mageuzi mapya ambayo yameletwa, labda
nam. Na
Ya mitihani.
muhula wa pili uongezwe,
huenda pia
Yeah.
walimu wasiruhusiwe shuleni wakati wa mtihani. Kuna mambo mengi ambayo yaliletwa na Matiangi ambayo wengi wenu hamkubaliana nayo.
yale mambo pia huenda yalichangia walimu wa
Ni kwa sababu mliona hamtapata ujanja wenu wa kuwasaidia wanafunzi.
No, wacha nikwambie Zubeda, wewe pengine huenda ukafikiria kwamba walimu ndio walikuwa wanachangia sana katika wizi wa mitihani. La hasha. Wizi wa mitihani, na mimi kama mwalimu nitasema bila any fear of contradiction, most of it ilikuwa inatoka kwenye Kenya National Examination Council
baraza lenyewe.
Wakishirikiana na nani?
kwenyewe.
Walikuwa wakishirikiana nani?
Hata walimu hawakuwa wanahusishwa eh?
Hayo makaratasi yatafikia vipi wanafunzi wapo walimu hawakuhusika?
Makaratasi yalikuwa yanafikaje kwa vyombo vya habari kama televisheni?
Wacha nikwambie
Yalikuwa yanafikaje kabla yafanywe?
eh? Wacha nikwambie Zubeda eh?
Kulikuwa tuna watu tu wenyewe wanatembea wanaenda kuuzia watu, hata unaona wenye walikuwa wanashikwa hawakuwa ni walimu wengine.
Kwa hivyo nyinyi kama walimu hawakumwaya, hamkujua kwamba kuna
Walimu hata tuko na habari.
No. Zubeda, nimekuwa supervisor wa KCSE miaka 5 sasa hivi.
makaratasi katika
Unapopata karatasi kutoka na kitambo hii, unless huu mwaka tu ndio walimu wakuu ndio walikuwa wanaenda kuchukua kwenye county directors.
Containers.
Tulikuwa tunaenda kuchukua kwenye vituo vya polisi intact.
Ndio.
Unapokuja kwa classroom intact, you unafungua, lakini
Kwa hivyo wanafunzi wakiyatumia hayo makaratasi nyinyi hamkuwahi kuyaona kama walimu.
Huwezi yaona, huwezi yaona.
hatukuwa tunayaona kabisa eh?
Huwezi yaona. Unajua wanafunzi wengi pia wako na simu na mambo na teknolojia na ndio
You know, blame game lazima iwepo eh?
Na maswali nani anayatunga?
ilikuwa inafanyia.
Maswali yenye yanawekwa kwenye mitihani nani anayatunga?
Maswali ya baraza lenyewe ndio najua watu ambao wanatunga.
Yeah.
Watu wanafikiria ni
Hamchangii.
Ni walimu hamna.
walimu wenyewe, hata wanasema ni walimu kutoka shule fulani, lakini haiwi hivyo. Baraza yenyewe ndio inajua watu. Kuna subject specialists ukienda kule NEC, kama ni Kiswahili, kama Kiingereza, wako huko hivyo. Hao ndio wanajua mitihani inatungwa namna wapi, na ni hao ndio walikuwa wanasaidia mitihani kutoka nje, manake anajua. Manake unaona vile Matiangi alichukua ile mitihani yote ambayo ilikuwa imetungwa ikafutiliwa mbali, wakasema akachukua watu wengine tu ndio walikuja wakatunga hiyo mitihani wakachapishia kule nje, ndio ikaja ikakuwa na hivyo hivyo, lakini mitihani ilikuwa inatoka kwenye baraza lenyewe. Na uliona hata wale wenye walikuwa kwenye baraza wakina Daktari Kivilu walitolewa.
Walienda,
Ni hatua gani ilichukuliwa kwao? Na wale wote ambao walitolewa kwa baraza kule NEC, hatua gani ilichukuliwa kwao? Hakuna.
Turejelee lile swali kwa sababu mnajitetea sana, mnasema walimu hamkuhusika.
Naam.
Hizi zilikuwa zikipatikana nyingi.
hatukuhusika kamwe. Wewe wacha nikwambie,
Amekusomea hapa, anasema shule yenu pia ilikuwa na alama nyingi, lakini mwaka huu hakuna. Zinatoka wapi? Kwa sababu sasa hata wewe mwenyewe umesifu ukasema angalau sasa hivi wanafunzi
wacha
Na mfumo pia.
wamepata alama ambazo ni zao.
ni zao. Na mimi mwalimu nina pride
Kumaanisha
Najivunia.
kwamba kazi, hata kama nimepata D+ wa kwanza au hata kama ni C- wa kwanza, I know that was the reflective mark yenye huyo kijana msichana angepata. Wasikia? Lakini nasema kwamba the way na exonerate walimu kutoka kwa hii blame ni kwamba huenda wizi wa mitihani ulikuwa unafanyika in a very, ilifika pahali ya kwamba hata NEC Kulikuwa na rumour kwamba it was a money minting organization.
Watu wanatengeneza mabilioni.
Watu walifaidika sana, eh?
Wakiwemo walimu.
Na kuna jambo lingine,
Kwa sababu wacha niulize hivi.
Wewe
Kwa sababu
mwizi mdogo, wewe watchman mwenye anasimama kule nje, iwapo kuna syndicate hapa tunapanga kuiba mabilioni, huyo watchman mwenye yuko,
mimi nataka
mbona haya masharti sasa alipowekwa ndio tunaona tofauti katika
eh?
wacha nikwambie
shule zetu? Kwa sababu tuangalie kama masomo ya ziada yale ambayo yalikuwa yamepigwa marufuku, walimu wangapi walipatikana shuleni wakiyaendeleza hayo masomo kinyume cha sheria?
hizo remedials.
Kwa nini yalikuwa yanafanyika?
Lakini
Yalikuwa yanafanyika.
Kama shule
Kuna wengine walionekana kabisa, walipatikana madarasani wakiwaonyesha walimu wanafunzi eti itakuwa na hivi na hivi na hivi.
zimefunga, wale ambao walipatikana
mitihani
mitihani hapana, haiko.
Practicals wangapi wamepatikana?
Practicals, walimu wanaruhusiwa kwenda kule, walimu wanaofunza wanaruhusiwa kwenda madarasani kuweza kuandaa na
practicals unapata specimens, eh.
Lakini kunao walipatikana na zile vitu walikuwa wakifunza ni za mtihani
kufanya hivyo hivyo. Sasa wale ambao walipatikana hayo makosa ni yao. Na ningependa tu pia kuambia mambo na namba za A kurudi chini. Kitambo awali, kuanzia mwaka uliopita kurudi nyuma, baada ya kusahisha tuseme kama mwezi wa Januari ama Februari, hawa ma chief examiners na wa karatasi tofauti tofauti walikuwa wanaitwa na baraza la mtihani, wanaenda kuulizwa, mngeonelea hii somo la Kiingereza ianzie wapi? Haya yote hivyo hivyo walikuwa natumai hapo ndio sasa hawa ndio walikuwa wanasema wacha ianzie hapa hivi ndio wanafunzi wengi wapate hivi.
Standardization.
Lakini mwaka huu hata chief examiner hajui nani alitunga mtihani wa hizi karatasi ambazo wanasimamia, hakuna mwenye alijua, hawakuitwa. Ulikuwa tu akiitwa tuseme kama after 2 weeks ndio unaona sasa results zinakuwa released, inatoka hivyo. Lakini mwaka huu ni baraza lenyewe lilifanya na Wizara ya Elimu. Na tena naarifiwa kwamba mitihani yote ilikuwa inafanywa Jogoo House, sio kwa baraza la elimu kama awali.
Jogoo House. Mikakati hii sisi kama mwalimu, mikakati kama hii sisi kama walimu tumesema ni ya pongezi sana kwa cabinet secretary.
Hivyo hivyo ndiyo imefanya sasa Matiang'i.
Unaposema imeleta results, ndio. If there was something yenye ilistahili ifanywe ndio tupate matokeo mema, imefanyika. Mimi ningeomba hivi na wanasema it's an old cliche kusema naomba serikali. Naomba serikali and all the appointing authority wa hii nchi kwamba tuwe na sustainability. Tuna culture moja ambayo ni mbaya sana katika hii nchi, Zubeda. Mtu mchapakazi kama Matiangi huyu, na wewe umemsifu, umemuita Magufuli wa Kenya.
Naam.
Kesho hii hautamuona hapa kwa sababu ya cartels ambayo nimekuambia, those who have been benefiting out of an illegality, they are now watching and they are strategizing. Usipate mshangao kuona ya kwamba Matiangi hayupo kesho hii kwenye Ministry of Education.
ambao ni kina nani? Unajua tungependa, kwa sababu wengi wanasema kuna cartels, oh, kuna cartels. Hao cartels ni kina nani?
Ndio nakwambia mitihani ilipokuwa inaibwa, ulikuwa kwa nini the whole Kenya National Examination Council ilikuwa disbanded? Si yeye yeah.
And no action was taken to them.
Kwa nini? Matiangi alianzia pale. Professor George Magoha alianzia pale. Huenda aliona uozo mzima uko pale.
Naam.
Waona? Sisi kama walimu we are innocent. Sisi ni wachapakazi tu, tunafunza syllabus. We are not aware of what happens.
Unafunza wanafunzi wenyewe wanapata mitihani, labda mzazi wake tuseme anafanya kwa kule net.
Waona? Ilikuwa unafunza last year, unajaribu kufunza mwanafunzi anakuambia, "Mwalimu, you are wasting your time. I already have even the marking scheme." Ona? Eh?
Na mnafanya nini kuhusu hilo? Kwamba mwalimu, mwanafunzi umeingia shuleni unapata, kwa hivyo utamwacha aibe mtihani?
Sasa ufanye nini? The whole society, it was right, left, center.
Unaweza jaribu kusaidia, lakini kama iko public, tuseme kama mwaka uliopita kwa media it was all over, kwa newspaper it was all over.
Tukajaribu. Yeah, yes. It was all over.
Basi mmejitetea sana, mmesema kwa
Utafanya nini?
Union,
Utafanya nini?
sababu hilo ndio jambo ambalo linashtua sana, kwa sababu
union.
Naam.
mimi kama mzazi nikikuletea mtoto wangu pale shuleni, wewe ndio unakuwa mzazi wa pili.
Naam.
Ukiniambia kwamba utafanya nini,
Uliona rais pia akasema utafanya.
unaona kwamba hilo ni jambo ambalo ni la kushangaza sana.
Kwa hivyo tuseme kitumbua kimeanzia kule juu, kimeharibika hivyo.
Wewe kama mwalimu, kwa hivyo utaketi,
Wameonyesha kwenye Citizen ama wameonyesha kwenye KTN, niende nipasue hiyo nini KTN, niseme kwamba hii sio nini.
kwa hivyo utaketi.
Ama umejaribu kumwambia, wewe unajaribu kuambia, unaambia hata wananchi wote unasema hii mitihani si halali.
Unions mara ngapi?
Unaona kesho nyinyi mnakuja kuripoti tena mnasema walikataa, Kaimenya alikuwa amekataa mtihani wenyewe wa physics, ndio huo, ndio hii karatasi, ndio hii ilikuwa tuonyesha jana, ndio hii.
Yeah. Ni halali. Na ndio huu sasa. Ni mara ngapi union leaders, mwalimu, mara ngapi union leaders walikuja wakasema ya kwamba mitihani ya mwaka uliopita isitishwe kwa sababu ya rampant cheating?
Na 80% of the students are the scholars. Na hii kusitishwa.
But the minister with his deaf ear Alikataa kabisa, akasema hamuna wizi kabisa, hamuna.
Alikataa hakuna mitihani imeibwa.
Kwa hivyo mimi nasema hivi, na pongezi sana kwa Matiangi, tunampongeza, tumempea hongera. Wengi wanasema huyu bwana Matiangi, Mungu ampe baraka nyingi, maisha marefu.
Maisha marefu.
If we can have two or three of Matiang'is, Rais Kenyatta anaweza kuwa a very proud president walking without any stress kwa hii nchi.
Na nimeona kauli kama hiyo pia mtandaoni.
Waona? Kwa sababu a president is as good as his cabinet secretaries.
Naam, kwa hivyo suluhu itakuwa nini sasa kuhusiana na haya yote ambayo uozo ambao umekuwa katika mfumo wa elimu, mwelekeo utakuwa ni nini?
Yeah?
Suluhu tukubali ile mikakati ambayo waziri mtukufu Bwana Matiangi is my mentor ameweka, na wanafunzi, walimu, wazazi na jamii kwa jumla, tuhakikishe kwamba wanafunzi wanapata ile elimu adilifu, elimu ambayo itawasaidia. Kama kitambo nakwambia, ile miaka yetu ya 90 tulipokuwa tunafanya mitihani, umepata baa yako, lakini kuna hadhi kubwa sana. Lakini mwanafunzi kwa sasa, tuseme miaka tu takriban tuseme 6 iliyopita, matokeo ambayo wanafunzi walikuwa wanapata si halali, kwa sababu si hata mwaka uliopita pekee, unaona hii miaka mingine pia mitihani ilikuwa inatoka toka tu hivyo hivyo. Mwanafunzi amepata A kwa somo fulani, ukimuuliza mwaka ujao alipata alama 84. Ukimuuliza kitu, unamuuliza wingi wa Mungu nini, anasema mimi sikuwa napenda Kiswahili na alipata A. Unamuuliza hata amepata physics A, akienda chuo kikuu.
Ajui.
Nakwambia kwa sasa hivi vile wenye walijiunga na mwezi wa Septemba hivi, wengi wametoroka zile kozi. Alipata A, alipata A ondoa, alipata B ongeza, na mtu alistahili kupata cha akapelekwa huko hivyo, na mzazi akasema kwa hiki kitongoji chetu hatuna daktari yote, sasa umepata A lazima uende ufanye hivyo. Anafika huko kidagaa kinaanza kumuozea.
Na ni uozo ambao pia Matiangi anasema mijeledi yake ataielekeza hata katika vyuo vikuu humo nchini ambako anasema uozo pia umejikita.
Ulikuwepo. Na nakwambia Zubeida, katika vyuo vikuu ndio wizi upo mwingi sana.
Wajua kunao na
Ukienda vyuo vikuu wanapofanya mitihani, wanafunzi wanaibia mitihani.
Yeah.
First usione mwanafunzi amekuletea first class, second class hapa ukafikiria ni yake.
Ukadhani yake.
Wanafunzi wanaiba.
Lakini kuna wengine werevu.
One lecturer, one
Wanasema wenyewe katika vyuo vikuu a degree is a communal effort, ni kama harambee. Waona kuna wenye hata wanafanya sasa unaenda kwa lecture room, a whole examination room, unapata over 700 students sitting for an exam, na lecturer ni mmoja ameketi kule, eh?
students na analala
Analala. Impersonation is, kuna rafiki yangu mwingine ambaye sitaki kumtaja, akapatikana na yaitwa Mwakenya, eh? Alichukua na kuanza kuitafuna mdogo mdogo tu, kisha akaimeza.
na kameza
Hiding evidence, hamna evidence. Ukienda kule university wana mbinu za kuiba mitihani. Tunasema hivi, wizi wa mitihani ambapo umeanzia sasa KCPE umefika KCSE, it is stamped out by Matiangi, iendelee ifike university na isikomee pale, hata society mzima.
university. Naam,
Sisi kama walimu tunaomba ya kwamba kwa sababu mtoto anapita anaiba mtihani KCPE, aibe mtihani KCSE, aende university atumie njia za mkato mkato apate first class honors, akuje kwa sababu babake pengine huenda ni bwenyenye, abribe apate kazi mzuri hapa Nairobi. Huyo ni mtu atakaye kesho hii utasikia ndiye ameiba pesa za umma. Waona
ama kutibu na maji badala ya dawa.
uozo wa hii nchi ambapo Matiangi ameanza kushughulikia uendelee ufike kwenye the larger society, tukuwe na role model. If we can bring sanity back to our society, Zubeda, sisi kama walimu tutakuwa very proud, kwa sababu hatufunzi tu ku produce air.
Na kwa hivyo
We teach a holistic person. Eh? Waona?
mnaona haya ni matunda ambayo
Eh?
Matunda yatafaa.
Yeah.
Hata mi naomba tuwe tu hata na A moja.
yatakuwa ni yenye kuvuniwa humu nchini.
Kuna wakati hata nakumbuka tulikuwa Kenya nzima ilikuwa na A sita pekee.
A moja.
Ukienda kama mwaka wenye tulifanya Western Province ilikuwa na 2S pekee.
Yes.
Na ukipata alama yako unaridhika nayo.
The whole village inakuja kusherekea.
Umepata ba ongeza, nimepata ba ongeza, unatembea unaona uko
Eh? Yeah.
Unaona unajivunia.
juu. Lakini saa hizi kama mwaka uliopita mtu akipata A ondoa, unaona hata mzazi anasema tu ulifeli bwana.
Ulifeli.
Ni manake hayo hayakuwa ni matokeo rahisi.
Tuweze sasa kuwakumbatia wanafunzi na yale matokeo
Yeah.
Tuwakumbatie. Hata kama amepata da.
wanayoyapata.
Zubeda, hili ni changamoto kwa wazazi.
Tunamaliza sasa.
Kubali matokeo yoyote ambayo mtoto wako amepata. Usianze sasa kusema kwamba, kwa sababu unajua pressure nyingi yenye tunapea watoto, Hadi unasikia na and I'm cautioning people this year kwa sababu sasa matokeo ni duni kabisa. Iwapo hatutapea accommodative gesture to our students, ndio utasikia wengi sasa wamejitia kitanzi.
Naam.
Wasikia?
Alitarajia
Kuna mwaka wanafunzi wengi walijitia kitanzi kabisa kwa sababu kulikuwa na dhana ya kwamba S S S until now it was a norm.
Naam.
Alitaka kupata hiyo A, amepata C plus, amepata C minus.
Naam, ni kweli.
Iwapo hata kubalika, huenda ikawa tragedy.
Naam. Asanti sana. Kwa sababu sasa vile ambavyo mmesema, angalau mwanafunzi akienda chuo kikuu atajua ameenda pale kulingana na akili, uwezo wake.
ameenda huko kwa alama halisi uwezo wake.
Naam, shukrani sana wageni wangu kwa kufanikisha makala haya na mahojiano haya. Tunatumai kwamba mabadiliko ambayo yameanza sasa yatakuwa ni yenye kuleta matunda humo nchini. Mananga Junior anasema Matiangi is the man of the year. Unatazama Jukwaa la KTN. Shukrani sana kwa kutumia hashtag Jukwaa la KTN. Dennis Nderito anasema mimi naweza sema, samahani, mimi naweza sema serikali iweze kutumia mtindo huu katika uchaguzi wa mwaka 2017, tujue rais ni nani mapema.
Hawezi kubali.
Stephen Musimi anasema oh, makosa kama haya madogo madogo ndio yalifanya wanafunzi wa C+ kupata alama ya C. Oscar Kuloba anasema KCSE ama KCPE tunaangazia mitihani yote ya kitaifa ambayo imetolewa mwaka huu. Moses Ongonga anasema pongezi kwake waziri, lakini fake A's in university, atafute njia za kuwatoa wanafunzi, wataua watu mbeleni. Vile ambavyo umesema mtu anaenda kule alafu anapata. Abraham CTNA anasema mimi ningependa kuona wazazi wakishirikiana na walimu vizuri kwa kukabili wizi wa mitihani. Unatazama ukiwa eneo la Narok. Tutazidi kuangazia mengi zaidi katika taarifa hizi, kwani muda si muda sasa tutaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti kwa mahojiano mengine tofauti. Asanteni sana kwa muda wenu na pongezi sana kwa wale wanafunzi
Asante, asante, asante.
Happy New Year kwa Wakenya wote na hasa wananchi wa Bungoma.
wote na happy new year. Haya, asante.
Sawa sawa.